Mwishowe wakasahauliwa.
Huoni lakini watu wanazidi kumfuata kila siku, wanampenda.
Na nafikiri ni mfalme. Natahadharisha, ikiwa mtu huyu atahatarisha amani, nitahitaji msaada wako.
Pengine asemayo ni kweli. Basi yafaa tumkabili Mgalilaya.
Basi siku ya mikate isiyochachwa, yaani Pasaka, naye Yesu akawatuma Simoni Petro na Yohane mapema kuandaa karamu ya Pasaka. Yesu aliondoka. Yesu aliondoa mavazi yake akaweka kando, akaanza kuwaosha miguu wanafunzi wake. Basi akamfikia Simoni Petro.
Bwana, wewe hutaniosha miguu mimi.
Nisipokuosha miguu mimi, wewe huna ushirika nami tena.
Bwana, nioshe, si miguu tu, bali mikono yangu na hata kichwa pia.
Aliyekwisha kuoga hana lazima kunawa isipokuwa miguu. Ninyi mlikuwa safi mwili wote, nanyi mmetakata, lakini si nyote.
Yesu alimjua yule ambaye atamsaliti, ndio maana alisema, ninyi mmetaka, lakini si nyote. Basi Yesu alipomaliza kuosha miguu wanafunzi wake, akatwaa mavazi yake, kisha akaenda kuketi tena, akawaambia.
Ninyi mmeniita mimi mwalimu na Bwana, mmenena vema. Nimewaosha ninyi miguu, inapasa nanyi kuoshana ninyi kwa ninyi kama nilivyowatendea. Nimetamani kwa mkubwa sana kuila karamu hii ya Pasaka kabla ya kuteswa kwangu, lakini hata hivyo sitaila tena hadi hapo itapokamilika katika ufalme wa Mungu. Ninakushukuru e Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na nchi, utupae matunda ya mizabibu. Pokeeni hiki mkunywe wote. Kikombe hiki ni damu itakayomwagika kwa ajili yangu. Kwa maana sitainywa tena divai hii hadi hapo itakapokamilika katika ufalme wa Mungu. Ninakushukuru e Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na nchi, utupae chakula chetu. Kuleni, huu ni mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Kikombe hiki ni agano jipya litakaotolewa kwa ajili yenu. Yule atakayenisaliti yupo nami ameketi hapa chakulani. Kweli mwana wa Adamu anakwenda zake kuuawa kama Mungu alivyokusudia, lakini ole wake mtu yule atakayemsaliti.
Haiwezekani, haiwezekani!
Ni nani msaliti Bwana?
Ni mimi Rabi.
Yule aliye mkubwa kati yenu nawe kama mdogo kuliko wote, na kiongozi awe kama mtumishi. Kwa maana ni nani aliye mkubwa? Yule aishie, yule aketie mezani kwa chakula, ama yule anayemtumikia? Bila shaka ni yule aketie mezani kwa chakula. Ijapokuwa hivyo, mimi nipo kati yenu kama mtumishi. Nanyi mlikuwa nami wakati wote wa majaribu yangu, na kama vile Baba yangu alivyonikabidhi mimi ufalme, vivyo hivyo nitakabidhi nanyi utawala. Mtakula na kunywa mezani pangu na kuketi katika ufalme wangu na kuyahukumu makabila 12.
Basi hakuna msaliti.
Simioni, Simioni, sikiliza. Shetani ameruhusiwa kuwapepeta ninyi kama mtu apepetavyo ngano, lakini mimi nimekuombea ili nawe utakaponirudia uwasaidie ndugu zako.
Bwana, mimi nipo tayari kwenda pamoja nawe hata gerezani na hata kufa pamoja nawe.
Petro, nakwambia leo hii usiku, jogoo kabla hajawika utanikana mara tatu. Wakati nilipowatuma bila ya mfuko wa fedha wala mkoba wala viatu, je, mlipungukiwa na chochote?
La, hata kidogo.
Lakini sasa yule aliye na mfuko wa fedha na auchukue, aliye na mkoba halikadhalika, na asiye na upanga auze koti lake na anunue moja. Kwa maana maneno ya maandiko matakatifu yasema, Amewekwa pamoja na wenye dhambi na ni lazima atimie.
Bwana, tazama hapa kuna panga mbili.
Yatosha.